Hello my good people. Hello everyone. I'm good and I hope you are also good wherever you are. I'm happy too. And I hope hata wewe wakati tutakuwa tunaongelelea hiki kitu, hata wewe najua you are happy. Na wasalimie nyote popote mlipo, kutalingana na wengine wako wapi, sababu najua kuna wengine kwao ni usiku, kuna wengine kwao ni saa hii ni kuamka wanaamka, kuna wengine kwao ni mchana, but kila mtu asalimike popote alipo. And so guys, for me I'm so happy. And maybe you may be asking, why am I happy? Kitu ambacho kinanifurahisha sana ni kuona that Mungu anafanya kazi yake kwa utaratibu. Wakati tunafuatilia hii mambo ya Senior Dave, na kama unaweza kuifuatilia vizuri na ukiwa na that knowledge ya ufunuo wa Mwenyezi Mungu, utaweza kuona that Mungu anafanya mambo yake kwa utaratibu. The reason as to why nasema Mungu anafanya mambo yake kwa utaratibu, tumepata Charles na Ibrahim wakiwa wa mwisho, na ni wao tulikuwa tunatarajia tuwapate wakiwa wa kwanza, sababu tegemeo letu ama hope ya Senior alikuwa na plani ya nimeingia kwa kichaka kwenda kutafuta Charles na kutafuta Ibrahim, sababu hawa ndio wangu na ndio naendea. Lakini Mungu na yeye akajua hata kama nitawapea Charles na Ibrahim saa hii hawatakuwa secured, labda nitawapea wao warudi wakujiwe tena. So ni lazima Mungu angeanza kung'oa mti kutoka kwa mzizi. Sijui guys kama nyinyi mnaona ama mnaweza kutafakari vyenye naona. So many people kwa the comment section wananiulizanga unaongeanga something in deep. Yeah. Naongea in deep so that tutaweza kujua ni nini kinaendelea na tutaweza kuona huyu Mungu anafanyanga kazi aje. Wakati walienda kutafuta Charles walipata Bravo. Na Bravo tulikuwa tunamjua kama a very dangerous person during that time. Bravo alikuwa na haja na Ibrahim na Charles. So hata kama Ibrahim na Charles wangeweza kupatikana kwanza, Bravo angewaendea. So Mungu kwanza aliokoa Bravo. Aliokoa Bravo even before Mavingumu, so that Mavingumu atakosa wa kufanyia kazi. Sijui kama mnaona hivyo. Aliokoa Bravo kwanza sababu Bravo ndiye alikuwa anapea Mavingumu kazi. So ni lazima angeanza na kiongozi afuatilie sasa kwa wafanyikazi. That why after hata Kasogore kukuja kuokolewa bado alikujiwa na Mavingumu, sababu bado kulikuwa na yule mwenye alikuwa na nguvu angeweza kuwakujia. Na tunakumbuka pia alijaribu sana kukujia Bravo but haingewezekana. So hii mambo imeenda hivyo. Mungu ameokoa Bravo, ameokoa Kasuguri, ameokoa Mavingumu, wale ambao walikuwa wanaangaisha hii timu. But bado atu trust nini Mavingumu, na msijaribu kutrust Mavingumu. So Mungu amekuja kuokoa hawa watu wakiwa wa mwisho, so at least maisha yao sasa itarudi normal. So now it's up to them na maombi, na sababu najua Mungu atatenda, watarudi tu normal. Mungu atatenda. I have that hope that Mungu haezi waokoa kule kote, arudi atuletee wao hapa wakaange hivyo kama kikitu tu hivyo tuwaonange. Ni lazima waongee in the mighty name of Jesus. Mungu ako na nguvu za kuwafanya waongee, hata wakituletea wao wakiwa viwete, watuletee wakiwa vipofu, watuletee wakiwa viziwi. Mungu wetu ako na nguvu ya hawa watu kuongea, sababu Mungu wetu ndiye anapeananga hizo vitu zote. So tumeona Charles ameenda hospitali Na this matter, according to my knowledge, I don't think that it is a matter yenye inahitaji daktari. Hii inahitaji tu maombi na hiyo holy water. Maombi tu na itafanya kazi. Hospitali labda kwenda kuangaliwa kama tumbo yake ni mbaya, sababu hatujui kule walikuwa wanakula nini. So tumesikia Charles amepelekwa hospitali. Ibrahim tumesikia amekujiwa. We thank God. Hatutaki kujua. So many people are asking ni kwa nini wametuletea Ibrahim na hawakutuletea Charles. Ni sababu Mungu venye anafanya kazi sisi binadamu hatuwezi elewa. Wao wanaweza fikiria wametuletea kama mtego. Wao wanaweza fikiria wametuletea ndio wakuje walete sarakazi zao tena. Lakini ile mitego ambao wametega hawataweza sababu yale ile kubwa tumeweza. Na if kama tumeweza hii kubwa, aka kamtego wameenda kutega, ndiko tutashindwa. Mimi I believe in God. I believe that wakati Mungu anafanya kazi yake, we human being we cannot understand. Hata tujaribu aje, hatutawahi elewa. Tutaachwa tukiulizana kwani kumeenda aje? Kama venye tunaulizana saa hii, mbona hakutusaidia kuendea Charles? Labda Charles was to use that wrong way. Alafu mjue pia Mavingumu amerefuka akaona si kule ni ng'ombe zilipeanwa. So anaerefuka anaona asipompokonya kule, labda hata kule kuna vitu walipewa. So huku ameangalia kaona anaweza fuatiliwa aweze kupeana hizi ng'ombe. So ni lazima kule angepokonya Ibrahim amlete so that Senior Dave hawataenda kule waulizwe ama waambiwe kuna ng'ombe zingine. Na anaangalia naona hizi ng'ombe naweza geukwa nikaambiwa nizilete. So ni lazima nimlete mimi. Lazima nitumie hizi nguvu zangu nimlete mimi so that hawa hawataanza kuniambia toa ng'ombe nini nini. Unafikiria hata yeye hana hapa. Unafikiria hata yeye haoni ni atasumbuliwa. Amemleta so that hataitishwa hizo ng'ombe. Na Mavingumu tumesema kuna power zingine amejibakishia. Huyo mtu si mtu wa kutrust hata kidogo. Si mtu wa kutrust hata kidogo, watu wangu. So guys, I think tunaona venye Mungu anafanya kazi. I think tunafunguka macho, tunaona uwepo wa Mungu. Na juu saizi, if you look at the world, the world is full of chaos, is full of evil. Lazima Mungu asikie maombi kwa wale ambao wachache wamebaki wakimlilia Mungu. So wewe kama uko hapo unajua unalilia Mungu, siku hizi Mungu anajibu maombi haraka sana. Sisi tuko na hawa wakiwa wazima. Hakuna kidole ama mkono imetolewa. Hata hiyo nywele ambayo tunasikia Bravo anauliza nywele ya Ibrahim ilienda wapi? We send the spirit of confusion kokote wenye inaweza kuwa ilienda, ipeperuke iende tu ipotee. Najua tutasema irudi kwa kichwa. If kama wameachwa waifanyie kitu mbaya, if kama kuna kitu wanataka kufanya na hiyo nywele, tunaifunika na damu ya Yesu. Tunaifunika na damu ya Yesu. Tunaweka confusion kwa hao watu hao au wachawi. Wakati watafikiria kuhusu hiyo nywele, wanakuta hata hiyo akili inapotea tu, sababu kuna Mungu anayeishi, guys. Kuna Mungu who does wonders. Kuna God of miracles. Kuna that great God of all the gods who has power over all the powers. So sijui kwa nini watu wanababaika. Sijui kwa nini tunaulizana. Tunafaa tukue tunauliza sasa tumewapata. What next? What another step? Maybe Mungu kuna kitu ingine ungetaka tufanye. Those are the questions zenye tunafaa tukue nazo. And so guys, for me, I have the joy of the Lord sababu Mungu ametenda. This is what we were asking. Na sababu Mungu wetu ametuonyesha ni Mungu mkuu, ni Mungu anayetenda. Tunajua hii vita imepiganwa for how long.
Tunajua hii vita imegharamikia mambo ngapi, tunajua ni gharama ngapi Senior Dave amepata juu ya hii vita. Na sasa juu vita imefika mahali imefika, mimi sisemi imeisha, juu we don't know ni nini kingine kitahitajika. Sijui ni nini Mungu atataka tutoe, sababu Mungu akitenda lazima tutoe shukrani kwa Mungu. Hiyo nayo binadamu huwa anasahau haraka sana. Ni lazima tutoe shukrani kwa Mungu. So hatujui kutasemekana tuanze dhabihu, kutasemekana tufanye nini, but because our God is great and our God has already done. Hata yale mengine yote atafanya. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi, tuzidi kuomba, tuzidi kutiana nguvu, sababu bila kutiana nguvu hakuna mahali tunaenda, na uwezi peke yako, na hata mimi siwezi peke yangu. So tunahitajiana, unanihitaji na kuhitaji. Tunahitaji huyo Senior Dave, tunahitaji hiyo timu yake, na wao wanatuhitaji. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.